Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma kipenzi chetu na kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Awali ya yote nipende kutambua uwepo wa Rais al-Ma'wa Sheikh Muhammad Hariri, lakini pia nipende kutambua uwepo wa naibu rais wa Ma'wa al-Islam ndugu yangu Taalwi, lakini pia nipende kutambua uwepo wa naibu al-mudir kaka yangu Sheikh Seifu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Yupo mwandishi mmoja wa vitabu aliwahi kuandika kitabu kinaitwa What to Say and How to Say It to All Occasions. Kile kitabu kilikuwa kinaelekeza namna ya kuzungumza au namna ya kuongea katika matukio ya aina tofauti. Lakini kitabu kile kilikuwa kinafundisha kitu kinaitwa protocol. Na mimi huwa napenda sana kuzingatia kitu kinaitwa protocol, kwa sababu protocol maana yake ni highly formalized procedure, ni utaratibu uliopangwa kwenye kiwango cha juu, ndio maana ya itifaki. Na ukitaka kuwa mzungumzaji mzuri mahala popote, jambo la kwanza ni lazima uzingatie itifaki, kutambua nafasi za watu, hadhi zao na heshima zao kwa nafasi zao tofauti tofauti. Ndio maana mwandishi wa kitabu akaandika kitabu kinachosema What to Say and How to Say It to All Occasions, kwamba ili uwe mzungumzaji mzuri ni lazima ujue namna ya kuzungumza katika matukio yote. Jambo la kwanza lazima ufanye recognition, utambuzi, kutambua uwepo wa watu mbalimbali waliohudhuria katika tukio hilo. Kwa kuchunga muda, niseme tu kwamba itifaki imezingatiwa. Najua hadhara hii imehudhuriwa na mabwana wakubwa wengi, maimamu, mashehe na maustadhi na wanafunzi wenzangu, lakini tutosheke ule msemo wanaosema watu wa siasa kwamba itifaki imezingatiwa. Ni fahari kubwa sana kwangu kusimama katika hadhara hii tukufu mbele ya shekhe letu kipenzi Sheikh Muhammad Hariri, mwalimu wangu. Mara ya mwisho nakumbuka nilipokuja katika hadhara hii niliishia siku ya kwanza ya samai, siku ya pili nikabarudika, nikarudi Dar es Salaam. Lakini kwa mara ya kwanza nilipata bahati ya kukaa na Sheikh Muhammad Hariri katika nyumba ile, kulikuwa na dua ndani. Kwa dakika 5-10 nilijifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Lakini katika moja ya vitu ambavyo nilijifunza kuna kitu kinaitwa law of attraction. Sijajua kama wenzangu mkikaa naye huwa mnachuma kama nilivyochuma mimi kwa dakika 5 ama 10. Lakini kuna kitu alikifundisha kinaitwa law of attraction. Niligundua kuna maarifa makubwa sana yamejificha. Kuna maalumati makubwa sana ambayo yaliyokuwa ndani yake. Naihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu tukae naye na tumuhengehenge kwa umakini, kwa sababu ndani yake nimegundua kuna maalumati makubwa sana. Mwenyezi Mungu azidi kumweka na amlipe kila la kheri. Lakini pia nilipata sharafu mimi kwa mara ya kwanza kuja katika hadhara hii ya Mwakizaro kwa Sheikh Shabani Hariri. Hadhara hii ni wapeni siri moja kubwa ambao hamuijui. Mimi nilipata sharafu kubwa sana, nilipata mansab makubwa sana kupitia hadhara hii ya Mwakizaro. Kwa ujio wangu wa mara ya kwanza tu, sijajua kuna khawasi gani zilizokuwa katika hadhara hii, lakini baada ya kurudi Dar es Salaam mansabu yangu yakawa makubwa na sharafu yangu ikawa kubwa baada ya kuzungumza tu siku ya sabani katika hadhara ya Mwakizaro. Lakini hii ni ishara ya kwamba aliyeasisi hadhara hii kwamba hakuwa mtu mdogo, alikuwa ni mtu mkubwa. Ndio maana mimi nikaweza kupata sharafu, nikaweza kupata mansab kupitia Ma'wa al-Islam.
Kwa ndugu zangu, mtambue ya kwamba mkiwepo kwenye viwanja hivi, kila mmoja kama ana la kwake, ana jambo lake, basi aweke nia. Ikiwa nia yake ni ya dhati, naamini kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala ataweza kumsahilishia katika lile ambalo analihitaji. Mimi mwenzenu nilipata, na mpaka leo nipo kwenye ule msikiti wa Kinondoni pale Mtambani, katika moja ya misikiti mikubwa, na katika moja ya kitu ambacho najifahiri nacho kuwa mimi ni mtoto wa Ma'wa, kwa sababu sharafu yangu na mansabu yangu yalitokana na mimi kuzungumza katika samai hii ya Mwakizaro. Hapa ndio nikaweza kupata ile mansabu niliyokuwa nayo leo. Kwa hiyo tupo katika viwanja vitukufu sana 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 sana, kwangu mimi, sijajua kwa wengine. Na niliweka nadhiri mimi nikasema tangu mwaka ule wa kwanza kwamba kila mwaka nitakuwa nakuja katika hadhara ya Mwakizaro. Naweza nikakosa ya Ngamiani, lakini hii ya Mwakizaro siwezi kukosa, kwa sababu ndani yake kuna siri kubwa sana katika maisha yangu. Wakati nakuja hapa, niwapeni siri moja. Siku ile ya samaki, mimi by profession ni mtu wa sales and marketing na degree ya business administration. Nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja, nikapata mtihani mzito sana. Mimi nilikuwa ni head of department, ndio mkuu wa department yangu. Palitokea upotevu wa fedha takriban milioni 86. Wakati nakuja Mwakizaro na kama wiki upotevu huo wa fedha umetokea, na mimi ndio head of department. Ilikuwa kwenye mtihani mzito sana, sijui ilikuwaje. Baada ya kutoka kwenye hadhara ya Mwakizaro, ile jambo, ile kesi mpaka leo sijui imekwenda wapi, mpaka leo ninavyozungumza. Kwa hiyo nilikuja kwa nia ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anifanyie wepesi kwenye kila jambo langu ambalo lilikuwa linanitanza kwenye moyo wangu, na kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala aliweza kunifanyia sahali kwenye mambo mengi sana. Sasa nina mengi ya kusema, lakini watu watambue kwamba viwanja hivi ni viwanja vitukufu sana, na yule aliyeasisi hadhara hii alikuwa ni mtu mkubwa sana, ndani yake kuna baraka kubwa sana, ikiwa watu watakuwa na nadhara ya hali ya juu ya kutazama mambo kwa jicho la tatu. Ndugu zangu, mimi niseme aya moja tu nikae chini. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ndefu aliyokuwa akielezea masala ya talaka, mwishoni akaja akasema, wala tansa alfadla bainakum, wala tansau alfadla bainakum, msisahau wema mliofanyiana baina yenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anakumbusha, wala tansau alfadla bainakum, msisahau wema mliofanyiana baina yenu. Aya hii ndiyo itakuwa nukta yangu ya msingi, nizungumze kwa uchache sana. Ndugu zangu, kwa kawaida project yoyote au jambo lolote likianzishwa, mfano wa ujenzi wa barabara, kunakuwa na vitu vikuu vitatu katika ujenzi wa barabara au ghorofa au ujenzi wa aina yoyote au project yoyote. Hata project ya Ma'wa al-Islam ndani yake kunakuwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza, kuna kitu kinaitwa pre-project evaluation. Jambo la kwanza, ukitaka kuanzisha jambo lolote, lazima kwanza ufanye kitu kinaitwa feasibility study. Maana yake ufanye upembuzi yakinifu kwenye ile project kabla ya kuiendea. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ukishaingia katika project yoyote, ikishaanza, katikati ya ule mradi kunapatikana kitu kinaitwa mid of project evaluation. Lazima kuwepo na kanuni ya kuweza kuikagua ile project yenu mliyokuwa nayo, maendeleo yake, progress yake ikoje. Je, mnafanikiwa au mnafeli kwenye ile project? Hili ni jambo la muhimu sana katika mradi wa aina yoyote, katika jambo la aina yoyote, hata Ma'wa Islam lazima kuwe na mid of project evaluation. Lazima ifike mahala Ma'wa Islam iwe inakaguliwa kwamba je, progress yake ipoje. Lakini mwishoni mwa mradi wowote kunakuwa na kitu kinaitwa end of project evaluation. Lazima ule mradi uje utathminiwe kwamba je, tumeweza kuachieve au hatukuweza kuachieve kwenye mradi wetu. Je, changamoto ilikuwa wapi? Wapi tumesucceed? Wapi tumefanikiwa?
Kwa kawaida mradi ukitathminiwa katika engo hizi kuu tatu, siku nyingine mkitaka kuanzisha mradi kama huo hamwezi kufeli kwa sababu mlifanya tathmini kwenye mradi wenu. Nini nakusudia kusema? Ninachokusudia kusema, aliyeanzisha Mawa al-Islam Sheikh Shaabani Hariri, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri huko alipo, nadhani atakuwa anaiona Mawa al-Islam. Suali la msingi la kujiuliza, Mawa al-Islam hapa ilipo leo, mathalan ikitokea Sheikh Shaabani Hariri amekuja ghafla, je, ataridhika na Mawa al-Islam hapa ilipo hivi sasa? Hii project aliyokuwa ameiacha tukiitazama, je, Sheikh Shaabani Hariri anaweza kuja kuridhika na kiwango hiki au na hali hii iliyokuwepo Mawa al-Islam hivi sasa? Ikiwa hatukagui project yetu, kuna hatari ya project hiyo kuto kuweza kusucceed. Lazima kuwe na kanuni ya kuweza kufanya critical self evaluation. Sayyiduna Umar radhiallahu anhu ana maneno anasema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, pimeni, zifanyieni evaluation nafsi zenu kabla hamjakwenda kufanyiwa evaluation na Allah subhanahu wa ta'ala. Wazinu anfusakum qabla an tuzanu, zipimeni nafsi zenu kabla hamjakwenda kupimwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alichokuwa anakusudia hapa ni lazima kuwepo na kanuni ya kufanya critical self evaluation kwenye jambo lolote, ili uweze kufanikiwa katika maisha ya duniani na akhera. Lazima uwe na kanuni ya kujipima. Je, mimi nimefanikiwa au nimefeli? Alkadhalika na Mawa al-Islam lazima tuipime katika hingo hiyo. Sheikh Shaabani Hariri katika moja ya athari yake kubwa aliyoiacha ni hii Mawa al-Islam, na nadhani pengine katika moja ya vitu ambavyo watu hawavijui, labda pengine inawezekana alilala njaa, inawezekana pengine watoto wake hawakuishi kwenye maisha mazuri, inawezekana pengine hakuwa na magari makubwa, inawezekana pengine hakuwa na majumba ya ghorofa. Leo ndio tunaiona hii Mawa iliyokuwepo leo. Swali la kujiuliza, je, tukifanya critical self evaluation, hii Mawa al-Islamu ya leo ndiyo Mawa aliyokuwa anaitaka Sheikh Shaabani Hariri? Hili ni swali la msingi sana, kila mwana Mawa ajiulize. Ndio maana mwanzo mwa maneno yangu nikasema, wala tansau alfadla bainakum, msisahau wema mliowahi kutendeana baina yenu. Lazima tukumbuke wema tuliofanyiwa na Sheikh Shaabani Hariri, lazima na lazima tuendeleze ule wema tuliofanyiwa. Inawezekana kuna baadhi yetu leo wakaiona Imawa katika mtazamo huu wa leo, lakini niwaambie Sheikh Shaabani Hariri pengine alikuwa halali, hanywi, hali, hana raha. Lengo lake ni kuona watu wanakuja kupata elimu kupitia Mawa al-Islam. Wewe unamweka kwenye daraja gani Sheikh Shaabani Hariri? Inawezekana pengine leo Sheikh Shaabani Hariri angeweza kutumia nafasi yake, angeweza kuitumia Mawa al-Islam kujinufaisha na maisha yake, au pengine watoto wake leo, pengine hata rafiki yangu pengine naibu rais hata gari hana, pengine angeweza kupata gari kupitia Mawa al-Islam, lakini leo pengine hata gari hana. Wewe wema wako ni upi kwa Sheikh Shaabani Hariri? Wala tansau al-fadla bainakum, msisahau wema mliowahi kutendeana baina yenu. Huu wema ni mkubwa, na niwaambie, inawezekana wewe usiukumbuke wema uliofanywa na Sheikh Shaabani Hariri, na hivyo ambavyo haukumbuki, na ndivyo watu watakavyokuwa hawakumbuki wema wako uliofanya katika ulimwengu. Waingereza wana methali moja, wanasema what goes around comes around. Unachokifanya kwa mwenzio ndicho utakachokuja kufanyiwa na watu wengine. Ili kumbuka, ikiwa wewe hukumbuki kazi aliyofanya Sheikh Shaabani Hariri, ikiwa wewe hukumbuki kwamba alikuwa na wazazi, alikuwa na watoto wake, alikuwa na familia yake, lakini pengine familia yake iko duni kwa lengo la wewe usome. Ikiwa leo hutokumbuka hiyo fadhila, tambua ya kwamba hata ufanye nini kwenye ulimwengu na watu hawatokumbuka kile ambacho umekifanya, kwa sababu Mtume alikuwa na maneno anasema, Albirru la yubla wadhambu la yunsa, i'malu ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wema hauozi na dhambi haisahauliki. Fanya unavyofanya, unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Kwa hiyo tukumbuke wema tuliofanyiana baina yetu. Ikiwa Sheikh Shaabani Hariri hayupo, maana yake kuna familia yake ipo. Ukiiona familia yake ipo, maana yake ndio Sheikh Shaabani Hariri. Ndio maana kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika hadithi ya Thaqalain ya vizito viwili, Mtume aliwaambia masahaba zake, inni tarikum fikum thaqalaini, na kuachieni vizito viwili, kitab Allahi wa itrati ahla albaiti, na kuachieni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na watu wa nyumbani kwangu. Kwa nini Mtume aseme watu wa nyumbani kwangu? Ikiwa una akili timamu utakumbuka kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifanya kazi ya dini. Fatima hakuwa na chochote. Wakati Mtume anaondoka duniani, Fatima hakurithi chochote katika maisha ya Mtume Muhammad. Labda alirithi elimu, lakini sio shamba, wala hakurithi nguo, hakurithi mali. Ndio maana akasema na kuachieni na kizazi changu. Maana yake mkiwafanyia wema hawa, mmenifanyia wema mimi. Wala tansau alfadla bainakum, msisahau wema mliofanyiana baina yenu. Nimalizie maneno yangu nikae chini. Yuko mwandishi mmoja wa vitabu anaitwa Robin Sharma, aliandika kitabu kinaitwa Who Will Cry When You Die, ni nani atakulilia utakapokuwa umekufa? Who will cry when you die, nani atakulilia utakapokuwa umekufa? Na wewe elewa ya kwamba Sheikh Shaabani Hariri aliacha hii athari ili watu waje kumkumbuka. Ikiwa hayupo yeye, maana yake tukitazama familia yake tunamuona Sheikh Shaabani Hariri. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.